Baba siwezi, vita ni vikali Bwana Yesu siwezi. Mzigo mkubwa huu, mzigo mkubwa huu, mwanao siwezi, vita siwezi. Vita kwenye ndoa, vita kwenye ndoa, vita kwa watoto, vita katika huduma, vita kwa ndugu, vita kwa watoto, mwanao siwezi, e Baba siwezi, mzigo mkubwa huu, e Baba siwezi, siwezi. Asante Bwana, kila jambo lina wakati wake. Tukiona maandiko katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanatuelezea kabisa Sauli akazidi kuharibu kanisa, watu wa Mungu akawaburuta na kuwatupa gerezani wanawake na wanaume. Hakuwa na huruma. Ulikuwa ni wakati wa Sauli. Kila jambo lina wakati wake, lakini wakati ulipofika, Yesu akainua mkono wake akasema, hiki ndicho chombo changu kiteule. E Bwana Yesu, ninaomba umtumie mwanao Yohana katika utoto wake na katika uzee wake, asiache njia yako Bwana. E Mungu, wabariki kina mama wote wanaopitia kwenye magumu, wanaopitia kwenye shida, majaribu ambayo yanawapata watoto wangu na wengine ambayo yanawapata, wasikate tamaa, waendelee kukuangalia wewe Baba, waendelee kukutumikia Yesu, kwa maana unasema kila jambo lina wakati wake. Wakati wa Sauli ulipofika, Yesu aliyadondosha magamba ya Sauli, hatimaye akawa chombo kiteule. Na Yohana umedondosha magamba yake, magamba ya ulevi, magamba ya uchawi, magamba ya uongo, magamba ya ugomvi. Hakika wewe ni Mungu. E Mungu, tetea uzao wangu. E Mungu, tetea na uzao wa wengine. Wewe ni Mungu wa Isaka, wewe ni Mungu wa Yakobo.